Asilimia 54 ya kesi ambazo zipo zimeripotiwa katika kesi za ukatili wa kijinsia katika polisi ambayo tumezifanyia utafiti kipindi kati ya mwaka 2023 na hii 2024, kwa kipindi hapa cha katikati tumekuta nyingi ni za ukatili wa kingono, hasa ubakaji. Hizo ndio zinazoongoza kuripotiwa. Haimaanishi kwamba kesi nyingine hazipo au haimaanishi kwamba aina nyingine za ukatili hazifanyiki, lakini kimsingi watu wanaripoti zaidi inapotokea ukatili wa kingono, hasa kesi za ubakaji. Kati ya kesi nyingi ambazo tumeziona zimefika mahakamani, lakini mahakamani kule ndio bado kuna matatizo. Kesi nyingi, kuna mrundikano wa kesi nyingi sana.
Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikatokea tukio kweli tunasikitika, huyu mtu amebakwa, huyu mtu ameuawa, ameingiliwa kinyume na maumbile, lakini there is no evidence, hakuna ushahidi. Sasa unafanyaje? Na hapo ndo tunapokuja kwamba katika kupinga ukatili wa kijinsia, ukamataji na uendeshaji mashtaka sio njia pekee tu ya kupinga au ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Tunakaa katika jamii, ndio maana kuna viongozi kama wa kiroho watatuhubiria kwamba tuache, na sababu zingine mbalimbali. Mashtaka ni moja ya njia ambazo za kupambana, lakini nayo sheria imeweka utaratibu kwamba ili uweze kumshtaki mtu huyu lazima uwe na ushahidi.
Lakini wito wangu mkubwa hasa kwenye upande wa mahakama ni kuweza kuharakisha hizi kesi. Kesi inapochukua muda mrefu tayari inaanza kugusa na kusababisha wale ambao ni mashahidi waanze kurudi nyuma kidogo, na pengine wengine hata kuanza kupoteza ushahidi. Kwa hiyo kama mahakama ikiweza ku speed up, kuharakisha hizi kesi kama ambavyo imetokea kwenye kesi ya kina Clinton ambayo tumeiona mahakama imechukua muda mfupi kumaliza hiyo kesi. Kama itawezekana kwenye kesi zote kufanyika kitu cha namna hiyo, tutaweza kuokoa watoto wengi, lakini tutaweza pia kusababisha jamii nyingi zikaona kwamba kweli hizi kesi zinachukuliwa hatua na hivyo kuweza kubadilika.